Mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana katika kona ya makala ya You Are What You Eat. You Are What You Eat inamaanisha jinsi ulivyo inatokana na unachokula. Lakini ujue watu wengi sana wamekuwa wakionekana kupendelea kutumia juice ya miwa, lakini wengi wetu tunatumia. Je, tunajua faida zake? Basi leo nataka nikuambie ni faida zipi ambazo zinapatikana pindi mtu anapotumia juice ya miwa. Langu jina ni Felista Masai na unaoitazama sasa ni Global TV Online. Leo tutaeleza faida za kunywa juice ya miwa ili kuwasaidia wale wasiojua. Miwa ni jamii ya tunda lenye alkaline, hivyo lina uwezo wa kupambana na maradhi mbalimbali. Kimsingi juice hii ina sukari halisia ambayo haijachakatwa. Sukari halisia ni nzuri kwa mwili kwani ina virutubisho vingi na madini kwa wingi yenye faida kwa binadamu. Juice ya miwa ina faida nyingi kama ifuatavyo. Mtazamaji, hapa na tunaanza moja baada ya nyingine. Ya kwanza kabisa ni chanzo kizuri cha nishati katika mwili kutokana na sukari asilia iliyopo katika miwa. Pia sukari iliyopo katika miwa ni nzuri kwa watu wenye kisukari, hasa kwa wenye type 2 ya kisukari. Wanaweza kunywa kiasi, hasa wale wenye kisukari kinachoshuka. Kutokana na kuwepo kwa alkaline katika miwa, imekuwa ni kinga kwa baadhi ya magonjwa yakiwemo saratani kama vile saratani ya tezi dume na ya matiti. Pia hurekebisha kiwango cha protini mwilini, hivyo husaidia figo na kibofu cha mkojo. Lakini pia juice ya miwa ikitumiwa kwa pamoja na juice ya ndimu, maji ya dafu, inazuia maumivu ya kuwaka moto yatokanayo na magonjwa katika njia ya mkojo, yani kama U.T.I, tezi dume, magonjwa ya ngono pamoja na vijiwe katika figo. Juice ya miwa ni nzuri kwa wajawazito kwa kuimarisha afya zao kutokana na kupungua kwa kinga zao za mwili, na ni kinga dhidi ya kuoza kwa meno, hivyo husaidia kuondosha au kuzuia harufu mbaya ya kinywani kutokana na uwepo wa madini mengi katika miwa yakiwemo calcium ambayo huimarisha afya ya mifupa na meno. Pia faida nyingine inayopatikana pindi mtu anapotumia juice ya miwa, matatizo ya ini yatokanayo na usagaji wa chakula yanazuilika kwa kunywa juice hii. Na juice ya miwa ni nzuri kunywa ndani ya dakika 15 baada ya kukamuliwa. Hivyo ukitaka juice hii ifanye kazi vizuri zaidi katika mwili wako, unapaswa unywe ikiwa ni dakika 15 tu baada ya kukamuliwa. Kwa sababu wengi wetu wanaonekana wanakamua inakaa muda mrefu, wanakuwa wanauza hata ndani ya masaa mawili, kitu ambacho bado ile faida yake ambayo tunahitaji kwenye miwa inakuwa haipatikani vizuri. Na mtazamaji, tukiendelea hapa ni kwamba juice hii ya miwa hutibu ugonjwa wa manjano na ina vitamini C inayosaidia tiba kwa magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa sukari ya kushuka. Juice yake inafahamika na wataalamu wa afya kwa kuwa na uwezo wa kuupa mwili nguvu kwa sababu ya glucose iliyoko ndani yake. Kijiko kimoja cha juice ya miwa kina kalori 11. Lakini elewa kwamba madini halisi na vitamini zinazopatikana katika sukari ya juice ya miwa ni phosphorus, calcium, madini ya chuma pamoja na potassium. Kama nilivyosema awali kwamba miwa ni jamii ya tunda lenye alkaline, hivyo lina uwezo wa kupambana na saratani, hasa ile ya kibofu cha mkojo na saratani ya matiti kwa watu wa jinsia zote. Lakini fahamu kwamba miwa ina upekee wake, kwani ina uwezo wa kuongeza maji mwilini na pia inaupoza mwili kwa kuupa nguvu. Mwisho kabisa, virutubisho vilivyopo katika miwa vina manufaa makubwa katika kusaidia utendaji kazi wa viungo muhimu vya mwili kama vile figo, moyo, ubongo na viungo vya uzazi pamoja na kibofu cha mkojo. Mtazamaji, kwa leo naona niishie hapo katika makala ya You Are What You Eat ambayo nimekuletea siku ya leo, na tulikuwa tunazungumzia faida ya juice ya miwa kiafya. Unajua watu wengi tunaweza tukawa tunatumia kitu lakini tukawa tujui kuna faida zipi labda. Kwa hiyo pindi unapotumia juice ya miwa, elewa kwamba zipo faida ambazo unazipata baada ya kutumia juice hiyo. Na faida kubwa zaidi inakuepusha na saratani za aina mbalimbali ikiwemo ya matiti pamoja na ile ya kibofu cha mkojo. Felista Masai ndio jina langu, nimekuletea makala ya leo ya You Are What You Eat.
Lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na katika YouTube channel yetu utatupata kupitia Global TV Online. Katika tovuti yetu tufuatilie kupitia www.globalpublishers.co.tz. Lakini pia ili usipitwe na Global Breaking News, pia vipindi mbalimbali kutoka hapa Global TV Online zikiwemo exclusive interviews za mastaa mbalimbali ambao wanafahamika zaidi katika ulingo wa burudani na hata katika siasa pia. Na ili usipitwe na hadithi nzuri kabisa za mtunzi mahiri ambaye ni Eric James Shigongo ambazo zipo katika mfumo wa sauti pamoja na mfumo wa maandishi. Download application yetu mpya kabisa ya Global Publishers kupitia Play Store pamoja na App Store. Ni kwamba unatumia simu ambazo zina iOS au simu ambazo zina Android.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.